Tusitumie nguvu nyingi sana, sehemu imetubana. Nguo ya mtu wa miaka 5 unataka uivae mtu miaka 15.
Wahenga wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ni ndani ya soko kuu la Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya, na huyu ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mbeya ndugu Steven Katemba amefika kuwasikiliza wafanyabiashara hawa.
Ndaishije? Nakuta linakuwa nje ya uwezo.
Sawa.
Nilikuwa naomba mkurugenzi tusaidie juu ya hili.
Lakini kwa nini watu wanaokuzunguka wasijiulize kwa nini kuna vitu havikamiliki? Hawa watu wengine ni mabubu, hawawezi kuongea mheshimiwa. Wapo tu. Tusaidie, yani tunapokuja kwako.
Yaani tafuta solution, nenda kwenye solution.
Solution, hivi vyumba vingine vipunguzwe, viwekwe kibiashara. Ambapo ni hivi vibanda ambapo hao watu ndio wenye vibanda soko. Mzee ameongezea, mzee mheshimiwa. Nenda hapa fuatilia chumba namba 231. Mtafute huyu mtu kama utamkuta Tunduma Road. Mtafute huyu mtu kama utamkuta Soko B. Umeelewa mheshimiwa? Kwa hapa kuna kamzunguko kapo ka kiserikali ndani yako. Ndio watu wanasema watu wako kuna namna wasiwe wanafiki, wawe wa kweli. Sisi viongozi wa machinga tunawaleteaga maproposal mengi ya kufanya Mbalizi. Nini kifanyike? Tusilumbane kati ya serikali na nini? Wafanyabiashara. Leo hapa wanasema wenye vyumba wapo. Sasa tumuulize afisa utumishi, samahani. Mheshimiwa, mwenye hivi vyumba anafanya biashara wapi muda huu?
Good.
Anafanya wapi biashara muda huu huyu mtu?
Comrade.
Tusifanye vitu vya kitoto kitoto, sisi ni watu wazima.
Dakika 20 tunaungana.
Kwa sasa mheshimiwa, tunaomba hivi vyumba kama kamati ilivyokuwa imependekeza viboreshwe kwa namna wafanyabiashara wanavyotaka, ili sasa waje uone wakigoma, sisi machinga hatutakugusa, tutakuacha.
Ni kwamba tayari watu wanatoka humu ndani wanaenda kupanga biashara wapi? Barabarani. Manake mtu anamfuata mteja.
Apate riziki.
Sasa tunarudi, kuna haja ya kuzuia, maana barabara hii ni one way, sio two way. Yaani barabara ya kwenda upande mmoja. Tuzuie watu wasio wanapanga vitu barabarani, wote waje sokoni.
Ndio.
Kuja kuuzia sokoni. Kama hapa ndani tutaonekana pamejaa, waende soko la pili. Kama alivyosema mkurugenzi, kama kwenye soko la pili pataonekana pamejaa, waende soko la tatu.
Ndio.
Lakini barabarani hatakiwi mtu kuwepo. Sidhani kama migambo anakuja kufukuza watu humu ndani. Jibu ni barabarani.
Tunajifukuza wenyewe.
Yeah. Kwa mimi ombi langu ni moja, mkurugenzi, tufungue hivi vitu.
Tumekaa tu kama hapa ndani.
Mwambieni huyo, mwambieni huyo.
Huyu. Nani ya biashara
Maoni yako?
Maoni yangu biashara huku ni mbaya, ni mbaya, tuna giza.
Kwa tufanyeje sasa afanye?
Mabanzi haya hewa ipatikane angalau wateja.
Usiongee,
Amina.
Nini chanzo cha haya yote? Ni wajasiriamali kugomea kwenda katika soko hili la Tunduma Road maarufu kama soko la makaburini.
Ndio biashara inayo.
Hao wanauza nini?
Hawa ni watu wameweka kama store ya mizigo yao. Labda mwenyekiti wa soko anaweza akaielezea zaidi.
Yaani iko hivi ndugu yangu, katika mawazo ya kibinadamu, hili hanga lilikuwa halina watu. Sasa mtu unakuta ni dalali analeta mzigo, bwana nikuletee gunia kazi fulani, ndiye anamletea mtu ili aendelee kuuza.
Na kuna njia kutokea karibu hapa.
Pana geti dogo.
Alafu hawa kwa mfano hawa sio kwamba ni wafanyabiashara wa kudumu, hilo lazima nikwambie. Hawa nauza leo na kesho, kesho kutwa hapa
Wiki ijayo tena
biashara ya msimu.
Unasikia?
Kwa eneo hili sio kwamba linakuwa limejaa watu muda wote.
Ndio saizi hivi unapoona.
Si kama unavyoliona.
Kwa hiyo hapa ndio mkoa unaona mwenye ingetumika kama ni sehemu ya
Ndio maana nanasi labda ndio ule uboreshaji wao wanataka kuwe wazi, kama unaona kama yale mabanzi mheshimiwa kule yamezuia mwanga wa huku, kwamba hata kama mtu anajumua ndizi kule aone kwamba kule mbele wanauza mananasi, wasiwepo sasa kule ambako serikali hamuhitaji, ili tuendelee kuingiza nini kipato chetu. Kwa nafasi ni nyingi mheshimiwa, kama unavyoziona, ila ni namna gani sisi na serikali tushirikiane kuboresha.
Serikali inatoa mwongozo na msimamo huu
kwamba vyumba hivi hapa wataarifuni wenye vyumba hivyo kwanza vikafunguliwa. Vyumba hivi vina siku hizi, vyumba hivi vina siku mbili kwa ajili ya kufunguliwa. Unanisikia tena eh? Ndio.
Lakini kwa nini nasema siku mbili vifunguliwe? Moja, watu hao waonekane, kwa sababu wote hao tunaongea vyumba vimefungwa, lakini unamtafuta mashariki, magharibi, upate hata huyu. Kwa nimetoa siku mbili vyumba hivi kufanya nini? Kufunguliwa. Vikifunguliwa, kinachofuata ni kingine, ni kitu hiki kimoja. Kamati mliunda. Kamati mliunda, kamati nzuri tu. Saidianeni na Teo namna ya mpangilio wa humu ndani. Kwa nini nasema mpangilio huu? Hata hapa tulipo ni changamoto. Anauza ndizi, mara miogo, mara nyanya, mara ni... Sasa mteja aje anatafuta nini, anunue nini? Kwa unaposema mpangilio huu ni pamoja na kujua sehemu gani tunauza nini. Kama tunasema eneo hili ni la ndizi, mtu anaenda sehemu yenye ndizi. Kama ni nafaka nafaka, mtu anaenda sehemu yenye nafaka, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tumetembea tukafika sehemu ambayo ni kama ya wazi hivi. Kwa muda huu wakati mnaendelea na shughuli hizi za kuboresha maeneo ya humo, njia ya kupitia kule, ndizi, narudia ndizi, kama mtaweza kuweka na nanasi ziende huko, kama ndio kama store yenu, ili tuepukane na watu kupanga vitu barabarani, ndizi kupanga barabarani. Tumeelewana jamani? Kwa maana nyingine, mtu mkishapangilia ndizi ziko hapa, kama ni kujumua, mtakuwa mnaenda kule wanajumua, wanakuja kuuza sehemu ambayo nini ni sahihi. Lengo langu tusiingie sehemu ya kupanga na kuuza vyakula barabarani karibu na maeneo ambayo ni hatarishi. Jambo la tatu, watu hao wanapopatikana ni mawili, aidha watakuja au watafanya nini? Hawatakuja. Ni mawili tu kati ya hayo. Wakija lazima hao muwapangie ni bidhaa gani zinauzwa katika maeneo hayo kwa mpangilio wa vyumba vinavyoeleweka. Hapa sasa, kama kuna mmoja aliyesema kidogo nicheke. Sasa humu kuna nini? Hakueleweki. Ninaposema bidhaa inayoeleweka, maana yake ni kwamba kinapo kama chumba cha bidhaa kimefunguliwa, kinakuwa kiko wazi. Kila mtu anafanya nini? Anaona. Kwa hapo assumption ya kwanza ni kwamba watafanya nini? Watakuja. Teo, tunaposema watakuja maana yake wanapewa notice. Suppose hawatakuja, nijulishwe, nitoe maelekezo ya vyumba gani vya kubomolewa, ili tutoe nafasi kati ya vyumba na vyumba tuweze kupata mwanga katikati. Tumeelewana jamani? Hiyo ni moja. Lakini kuna watu sio hivyo tu, wana vyumba hivi wamevigeuza mahame. Ninaposema vyumba hivi, ninaongelea vyumba hivi hapa. Hao si wapi siku mbili na wapa kesho vyumba hivi fanya nini? Vifunguliwe. Wanaweza kafikiri utani. Kesho kutwa Teo. Kesho kutwa vyumba hivi njoo vitolewe kufuli kwa mamlaka uliopewa. Kwa maana nyingine, akina mama wote ambao wanataka vyumba hivi mnavyoviona hapa, baada ya siku tatu njoo mpewe vyumba, mwanze kutumia vyumba hivi.
Hapo sawa mkurugenzi.
Kwa sababu angalia chumba kama kile kina hata mlango wanataka kupasuka, kwa sababu tukimefungwa tu. Na hivi vyumba, labda niwakumbushe kitu moja, vyumba hivi mnavyoona vyote hivi ni vyumba vya serikali.
Ndio maana tulisema
Kwa hiyo mtu asikutishe akwambia chumba changu kigusa, kesho tena ndio atakayefungua vyote. Vitafunguliwa, utakuja utaomba na jina lako ndio litakaloandikwa kwamba wewe ndio umiliki kwa maana ya uendeshaji wa chumba hicho na sio mtu mwingine. Mmenielewa? Kwa hiyo vyumba hivi vilivyofungwa hivi vyote hivi kesho vinapaswa kufunguliwa. Subiri, naongea sababu mlipata muda wa kutosha. Hatuwezi kwenda nyuma tunarudi wapi? Hatuwezi kwenda mbele tunarudi nyuma. Jambo la tatu, wale wote ukishanunua, kwa mfano kuna watu walikuwa wanaongelea kwamba kuna bidhaa kwa mfano kama ndizi wanakosa mahali pa kushushia, kwa hiyo wanashusha humu, zinakuja nini ile guta, alafu wanaenda kupanga nje kwa ajili ya kutoka pale waende maeneo mengine. Aliongea sana katibu.
Sasa eneo lenyewe la kuchukulia ni wapi?
Mlango ule.
Mlango wa kule. Ule mlango wa kule. Ule utawekwa vizuri ule. Kama ni mambao wenyewe wafanya biashara, utaweka pale. Ndizi inashushwa kule, mkokoteni inaingia kule, inachukua ndizi kutoka pale peleka unakouzia moja kwa moja, na sio kupanga ndizi barabarani. Tumeelewana jamani?
Penye wengi pana mengi, mengine hayasemwi hadharani, ikiwemo kuwa baadhi ya viongozi wa kata ya Utengule Usongwe hawapo tayari kuona kata yao inaondolewa wafanyabiashara wao na kupelekwa katika kata ya Nsalala liliko soko la makaburini. Vita isiyoonekana ni kali. Nyikani TV tumepita katika soko hili la Mbalizi ambalo kwa mgeni hawezi kujua kama lipo wapi, kwa sababu hata pikipiki haiwezi kuingia ndani. Labda ili kupunguza mzozo wa mambo haya, huenda serikali ikaweza kasikia na ichukue maamuzi ya kulivunja soko hili ili ambapo nafasi iweze kupatikana na mzozo ukaweza kupungua. Hapa hatafutwi mshindi, bali ustaarabu wa fikra. Gordon Karurunga, Nyikani Leo, Mbeya.